Aende asiende? Wakati wanasema Kasongo aende, Kasongo aende. Sasa wewe Kasongo unatuma Farouk kudanganya Waluhya ati utawapatia urais 2032. Wewe hutakuweko. Wewe tunafukuza 27 utakuwa Sugoi. Sasa utasaidia Wetangula ukiwa wapi? Wewe Musalia ulipata yako, watu ya Vihiga walipata nini? Wewe Wetangula ulipata yako, watu ya Western walipata nini? Watu ya Western mumetumika miaka mingi kama tissue paper. Wakati umefika mkatae kutumika vibaya. Huyu Wetangula na Musalia wametumia jamii ya Mulembe kama toilet paper kwa miaka zaidi ya 20. Wakati mmefika mjikomboe, muko na huyu Eugene Wamalwa, kiongozi shupavu, amekataa kuuza jamii ya Magharibi. Muko na akina Natembeya, muko na akina Sifuna, muko na viongozi ya kutosha, wanaume kamili ya kutetea haki zenu. Kwa hiyo mimi nauliza, mtakubali mambo ya Kasongo? Kasongo aende asiende? Iko barabara kilomita 1,000, iko factory. Nyinyi mko na sababu ya kuunga Kasongo mkono? Mko na sababu ya yote? Sasa ati Farouk anaambia Wetangula, Ruto atakuachia 2032. Ameenda pale mlimani, amemwambia Kindiki nitakuachia 2032. Ameenda pale Mombasa, ameambia Hassan Joho nitakuachia 32. Ameambia hii mzee anashindwa kutembea anaitwa Oburu, ati atakuachia 2032. Si mtu ni muongo? Sasa kuna mwanamke mmoja anaweza kuwa na wanaume nne. Hii kitu moja ameahidia wanaume ngapi? Ni muongo si muongo? Wewe Kasongo, kabla hujakuja Western kuahidi kiti ya 2032, kabla hujakuja kuomba kura, ile ahadi iliweka kwa mkataba ya kilomita 100,000, kabla next year mwezi ya 8 kuja hapa ujenge rami kilomita 1,000 ndio uweze kuzungumza na hiyo Waluhya. Waluhya wewe, tumekubaliana? Tumekubaliana? Kasongo aende asiende? Mimi pale nyumbani nimeunganisha kura milioni 7 pale mlima 7 million. Pale Nairobi tumeunganisha milioni 3, tukiweka pamoja 10 million. Tunataka watu ya Mulembe muunganishe kura milioni 5, tuongeze na ile 10, tushikane na Kalonzo milioni 3.5. Tunataka huyu jamaa tumfukuze na kura milioni 20. Mko tayari?
Sasa kama Ruto hatapata kura ya Muluhya, hata hii ya Kisumu, mimi nikiingia hapa, Wajaluo ni watu wanaamini haki. Watasema Kalonzo alikuwa na baba miaka 15. Inawezekanaje Mjaluo apatie mtu ambao serikali yake iliyo watoto yao? Kwa hivyo kina Jim Orengo wakiungana na kina Sifuna, tunawasubiri waje tuokoe Kenya hii. Wangapi wako tayari tuungane na hao ndugu zetu? Kwa hivyo huyu jamaa tusimkalie ngumu kama vile amekaliwa na Riggy G. Huyu ni mtu wa kukaliwa ngumu. Nyinyi mko tayari mkalie ngumu? Wangapi wako tayari jamaa akalie ngumu? Harambee! Kwa hivyo umoja wa jamii ya Mulembe ndio tumekuja hapa kuhimiza. Tunarudi Chwele. Kama rafiki yangu tena ataorganize magumu, basi mambo ya rafiki yangu, urafiki wangu na Weta itakomea hapo, kwa sababu yeye ni lazima ajue katiba inapeana uhuru wa kutosha.
Akasimama na bodaboda kuambia Zakayo, hatukubali upandishe ushuru, uumize bodaboda, uumize mama mboga. Hapa Western, wenzangu wote waliokuwa na azma ya urais kama Wamalwa, wote wamenunuliwa na Kasongo. Wameogopa Kasongo, wanasema huyu Goliathi hatumwezi, eti mvumilie na yeye hadi 2032. Ndugu yangu Weta ameogopa, ndugu yangu Musalia ameogopa, ndugu yangu Oparanya sasa pia ameogopa, ati wanasema Tuvumilie mpaka 2032. Watu wa Luanda mtakubali? Mimi nimeambia ndugu zangu wakubwa, kama ninyi mnaogopa huyu Goliathi, mtoe jam, mimi nionane na huyu mtu. Sawa sawa? Watoe jam, wasitoe? Sisi hatuwezi vumilia hadi 2032. Sisi 2027 tuko tayari tupeleke Kasongo nyumbani. Mko tayari? Mimi Wamalwa niko tayari. Je, Luanda mko tayari? Hebu nione wale mko tayari tupeleke Kasongo nyumbani, nyumbani. Ai, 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 ai.
Kila mtu ambaye yuko hapa anapeleka mtoto wake kwa shule ili ya kwamba mtoto asome apate kazi. But right now we have an irresponsible government. Badala ya kutafuta ku create job opportunities kwa wananchi wake, wanataka kwenda huko nje ati wanaenda kutafutia watu kazi, kazi ambayo haiko. Tuko na serikali ambayo haina mpango. Wanakuja na mambo ya GMO ambayo imefanya imeaffect mambo yetu ya products zetu za kwenda nje. Mimi nataka niulize viongozi wa Western wote, wakati badala ya kutetea watoto wapate stima, wao wako katika mambo yao. Mimi nataka niwaambie watu wa Luanda, wakati wanapoenda kutembea huku zurura huko, tuwaambie 2027 mkiwa mmepeleka huko matumbo zenu, lakini sisi wananchi tunataka mabadiliko, na mabadiliko ni united opposition ambayo viongozi wetu wako hapa. Mtasimama na viongozi wetu hapa, na mimi nimewaambia wasukume, sisi hapo mbele tutajipanga vile tulikuwa tumeanza.
Wanataka tu wanakula wakinyamaza, mwenye anaongea wanasema amefanya makosa. Ile mkataba ambayo sisi tutaweka kama viongozi, wananchi wetu lazima mtaweka tick, mseme hiyo ni sawa sawa. Hii mikataba ya kuundwa usiku usiku kama mahali ya kuzaa, tumesema tawe, tumesemaje? Ushuru! Ushuru! Habari!